Bwana Kilimanjaro Star Cargo wameibuka na ushindi dhidi ya Muhimbili na kukata tiketi ya moja kwa moja mpaka hatua robo fainali ya mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2023, mashindano yenye nguvu kubwa zaidi katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na dunia pia. Hapa tunaye mchezaji bora wa mchezo, lakini pia tunaye sehemu ya viongozi wa juu wa timu ya Kilimanjaro Cargo. Hawa bwana, huyu ni team manager lakini player. Tuanzie kwa player kwanza. Kwanza ongera kwa kuwa mchezaji bora wa mchezo, lakini kwako kuchaguliwa kwa mchezaji bora wa mchezo katika wachezaji takribani 22 inakupa inspiration gani? Karibu, jina lako?
Naitwa Abdalla Ramadhani. Nachoshukuru Mungu, mechi ya leo tumeweza kupambana kufuata maagizo ya mwalimu Faisal na meneja Abubakar na kwa ujumla uongozi wote. Tumeweza kuja hapa kutafuta pointi tatu na kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na almuhimu kwamba timu nzima tumepambana. Namshukuru Mungu nimeweza kupata man of the match, yeye ndo alopanga, sio mimi nilopanga.
Tunashuhudia baada ya utangulizi ambao walikuwa wakitangulia mara kwanza Muhimbili walitangulia kupata bao. Mlikuwa mna hali gani na pengine labda mlikuwa mnazungumza kitu gani haswa ili kuweza kuhakikisha mnapata matokeo haya ambayo mmepata ndani ya dakika 90?
Hii mechi ya leo ilikuwa ina pressure sana. Na sisi kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta ni pointi tatu. Ni bahati mbaya tu mistake imetokea kimpira kwamba wameweza kupata goli, lakini hiyo hali ilikuwa ni mbaya, tulichafukwa, lakini tukaweza kukaa na kujadiliana tuwe perfect, turudi katika muunganiko mzuri. Na tunamshukuru Mungu tulirudi vizuri na tuliweza kupambana kusawazisha na hatimaye Mungu akanijalia nikapata goli la pili.
Unadhani wapinzani walikuwa bora idara gani leo hii? Wapinzani wenu.
Yaani hawa walikuja mechi ya leo, yani kwamba hata angepata draw singekuwa mbaya kwetu. Walikuja kama kwa kupania ili mradi watuchafulie, lakini sisi tunamshukuru Mungu tulirudi tukakaa vizuri na tukaweza kupata matokeo.
Neno lako la labda tuzungumze hili hapa. Pengine labda katika vilabu viwili vikubwa hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Pengine labda unapenda labda kwa mfano ukipata fursa ya kwenda kati miongoni mwa timu hizi mbili, ni timu gani haswa ambayo ungechagua kwenda?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.